Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend huko mtandaoni. Tupo na msanii Harmonize, RAYVANNY vile vile na Kalima Story. Harmonize bana aliweza jana kutangaza siku ya kumtoa msanii Cheed kwa sababu pale Konde Gang wasanii ambao wameshatoka ni Country Boy, ni Ibra, Angela vile vile na Killy, lakini msanii ambaye amebakia hajatoa ngoma yoyote wala kutambulishwa ni Cheed. Sasa Harmonize ukipita kule kwenye ukurasa wake wa Instagram kule ameweza kuposti taarifa ambayo inamhusu msanii Cheed kwamba lini atatambulishwa rasmi, atakuja ulaiani. Tarehe ambayo ameweza kuitaja Harmonize kwamba atakuwa ndo siku rasmi ya kumtambulisha msanii wake ni tarehe 24 Septemba mwaka huu. My dreams my day, imeandikwa my dream day, akaweka pale maalama ya nyota nyota, matembo, maninini, akasema kwamba Cheed Day, siku ya kutambulisha kwa Cheed ni tarehe 24 Septemba mwaka 2021. Sasa hiyo ilikuwa ni taarifa ya Harmonize kumtambulisha msanii wake Cheed kwamba itakuwa ni tarehe 24 ya mwezi wa 9. Sasa ukienda kule Next Level, huko ni Konde Gang jamani. Konde Gang atatambulishwa Ibra, sorry, atatambulishwa Cheed tarehe 24 mwezi wa 9. Huku Next Level kwa RAYVANNY pia naye amesema atatambulisha msanii wake tarehe hiyo hiyo ambayo itakuwa ni tarehe 24 mwezi wa 9, na msanii mwenyewe anaenda kwa jina anaitwa Mac Voice. Hiyo ndio akaunti yake Instagram ya msanii wake Harmonize, ya msanii wake RAYVANNY ambaye anaitwa Mac Voice. Lakini ukienda pia kwenye page yake ukiangalia hiyo Mac Voice hajapost kitu chochote, amepost taarifa ya kwamba tarehe 24 mwezi wa 9 ndo siku anaenda kuzaliwa au kutambulishwa rasmi na Next Level Music. Kwa ndo kwa mara ya kwanza RAYVANNY anaenda kutambulisha msanii wake wa kwanza ambaye anaitwa Mac Voice. Kwa hiyo tarehe moja hiyo hiyo na tarehe 24 hiyo, tarehe ambazo zinafanana, Harmonize anamtoa Cheed na RAYVANNY pia anamtambulisha msanii wake wa kwanza kwenye Next Level au kwenye record label yake. Sasa Kalima Story amekuja kuchukua ile taarifa ambayo inamuonyesha RAYVANNY pia kaposti tarehe ya kuweza. By the way, aliyetangulia kuposti ni Harmonize, aliyekuja kufuata ni RAYVANNY. Kalima Story akaja kusema kwamba Harmonize TZ yuko Marekani amepanga kumtoa Cheed tarehe 24, halafu RAYVANNY naye anamtoa msanii wake tarehe 24. Uwi wanapita na upepo wa watu jamani, hawa watu wanateseka sana. Kwamba Harmonize yuko Marekani amepanga kumtambulisha msanii wake tarehe 24 mwezi wa 9, lakini RAYVANNY pia katangaza tarehe hiyo hiyo. Manake inaonekana kabisa wanamuiga Harmonize anachokifanya. Baba Levo alikuwa ni mtu wa kwanza kuja comment kwa Kalima Story. Yeye amekuja kusema kwamba dawa ya moto ni moto, dawa ya moto ni moto, acha tutembezeane moto, sisi hatuogopi mtu yoyote, tunaendelea kumtembezea moto, atakubali show. Wanasema kwamba Baba Levo da chao, akasema mimi nani nipinge. Wanasema kwamba wewe ni choko mkubwa sana Baba Levo. Wanasema Baba Levo, mnatembelea nyota ya mshikaji, kiukweli hamna jipya, mnatembelea nyota ya mshikaji wala hamna jipya lolote. Wanasema kwamba baba mnatuiga kila kitu, ila nyie mpate hata kagepu. Mwambie RAYVANNY aendelee na mapenzi, mziki hauwezi. Kwa sasa sisi ndo habari ya mjini. Wanasema kwamba Baba Levo, kumbe mmeshamkubali Harmonize ni moto, basi tumpe ushindi, mmekubali kushindwa. Wanasema kwamba Baba Levo, lakini mbona WCB nzima mnamgombania mshikaji Harmonize, kwani kakosea nini? Eti mkaketi chini mkakubaliana na nyie kwamba tumuongelee Harmonize tumpe kiki. Hemu ili msimpe kiki, acheni upuuzi nyie. Wanasema kwamba Baba Levo, nyapua wewe, pua kubwa kama eti kama boots la nini. Wanasema kwamba kahesabu hela huko kwa Konde Boy alizopata jana, labda atakupa hata hela ya kucheza kamari leo. Anasema kwamba RAYVANNY ni msanii anayejiamini, tena msanii mkubwa sana, hawezi kutembelea upepo wa mjomba Nchumali hata siku moja, kwa sababu ni msanii mkubwa, anafanya vitu vikubwa. Toka lini msanii kama RAYVANNY afanye kitu kwa kumwiga Harmonize? Hawezi, mimi naamini hawezi.
Hayo umeyasema wewe, lakini huwezi jua kwa sababu ni mbinu za kibiashara. Sometimes unafanya hivyo ili kuongelewa, nani zaidi, nani kaua zaidi show yake, nani kafanya nini, nani katambulisha utambulisho mkubwa, vitu kama hivyo. Unasema kwamba sasa kwa nini kasubiri mpaka Harmonize atangaze tarehe 24 na yeye ndio aje aseme tarehe 24 hiyo hiyo? Ameishiwa, hamna jambo tena. Nyota wa mchezo ni Konde Boy, ndo habari ya mjini kwa sasa. Wanasema kwamba anatembelea na upepo wa Konde Boy, ndio maana anafanya hivyo, hana issue kabisa. Wanasema kwamba mbona afanye tarehe 1 ya ticha kama anajiweza, anajiamini. Wanasema kwamba Rayvanny anajiamini nini? Amefulia, hana jipya, ana force beef na Harmonize ili aongelewe, anatoa nyimbo hata hakuna anayemfuatilia. Na mbaya zaidi Sadara kama kampa mikausho fani hivi Rayvanny kwa sasa. Kinachombeba ni fan base ya Sadara, hamna chochote. Hiyo record label yenyewe aliyoifungua imedoda. Kwanza sio ya kwake, ni ya Mzimbabwe, atajuta mwaka huu. Watu wana taarifa. Wanasema kwamba nikuulize kwanza kwa nini Lil Wayne yuko nikuulize Lil Wayne Eko na lebo yake, tena lebo kubwa sana duniani Young Money, na Eko chini ya Cash Money. Yes. Eti yuko lakini Eko kaandika Eko. Wanasema kwamba leo nimeamini Harmonize ni mkubwa sana kwa Raymond au kwa Rayvanny. Imagine Rayvanny katambulisha msanii toka jana hadi leo dogo ana followers 10K Insta. Ibra alitambulishwa na alifika 50K kwa masaa tu, lakini Harmonize lakini Rayvanny wapi na wapi. By the way, Harmonize nice, Rayvanny nice, changamoto ni kwamba picha ya msanii wake haipo, na ukienda pale ukuta tu amepost ile video ambayo ni ya utambulisho wake kwamba muda sio mrefu tarehe 24 anaenda kumtambulisha. Mimi nahisi kama angeweka picha au siku akishamtambulisha rasmi akamtoa kwamba hapo ndo msanii wangu, ndo atakuwa yuko chini ya Next Level, na tukaanza kuona na kazi zake, na mimi atapata followers wengi. Ni swala la muda, acha tuwe wavumilivu tuone hii issue inakaaje. Huyu anasema kwamba kumbe mna upepo wenu, sasa mbona mmechelewa kumtambulisha? Anasema kwamba andika matusi huyu. Anasema kwamba du, Konde Boy sasa hivi ndo habari ya mjini, kila kitu anakuwa naiga. Bosi wake kaiga pozi, huyu naye kaiga tarehe ya utambulisho, mtajuta nyie. Wasikwambia WCB sio watu wazuri, wanapenda ushindani sana. Wanasema kwamba nimependa penye comments hapo. Wanasema kwamba unatumia upepo wa Konde Boy. Wanasema kwamba mbona wengine wamemshinda kuwakuza, huyo mwingine wa nini sasa jamani? Au ndo mnatafuta sifa? Hizo ni baadhi ya comments za watu hapa kwa Kalima Story baada ya kuwa wameposti kwa posti Rayvanny pamoja na Harmonize wakiwa wameposti kwamba wote tarehe 1 tarehe 24 ya mwezi wa 9 ambayo ni tarehe ambayo inafanana aina moja, wanatambulisha wasanii. Harmonize anamtoa Chidi, Rayvanny pia anamtoa msanii wake anaitwa Mac Voice kwa mara ya kwanza, japokuwa hatumfahamu Mac Voice, ukiangalia jina pia ni geni. Wewe sio na maoni gani? Weka mtaka mtandao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.